Ukuaji unahitaji unyenyekevu. Unahitaji kutambua mahitaji yako kwa ajili ya ukuaji. Unahitaji kutambua mahitaji yako kwa ajili ya ukuaji. Na hitaji la kwanza ni unyenyekevu. Unyenyekevu. Ili kiongozi uwe na ukuaji unaostahiki kwenye maisha yako, unatakiwa uwe ni mtu mwenye unyenyekevu. Mtu ambaye umekiweka kiburi pembeni. Mtu ambaye unakuwa ni mwaminifu kwako wewe binafsi. Tambua ya kwamba kiburi, jeuri ni moja ya kizuizi kikubwa sana cha mafanikio katika maisha yako. Ili uwe na mafanikio, unahitaji kuweka kiburi pembeni, jeuri pembeni na kuwa mnyenyekevu. Unyenyekevu ni ngazi. Unyenyekevu ni daraja linaloweza kukutoa upande mmoja kukupeleka mwingine. Bila unyenyekevu ni sawa na sehemu unayoenda imekatwa daraja. Kwa mfano, tuchukulie mfano, ili ufike mkoa wa Dar es Salaam, ukitokea hizi nyanja za Iringa, Mbeya, Dodoma, lazima upite daraja linaloitwa Ruvu. Ruvu. Sasa siku tukisema na hili daraja la Ruvu limeigawa kabisa Dar es Salaam. Yaani kwa kutokea huku lazima upite Ruvu. Hata ukipita Bagamoyo utapita daraja la Ruvu. Ukipita Chalinze utapita daraja la Ruvu. Sasa siku tukisema ya kwamba lile daraja limekatika, halipo, Dar es Salaam huku tutakosa vyakula, kwa sababu vyakula vingi vinapita pale ili vije huku. Tutakosa mahindi, tutakosa mchele, tutakosa nyanya, tutakosa vitu mbalimbali, kwa sababu vinavuka kutoka mkoa mwingine vinapita kwenye lile daraja kuja huku. Sasa mtu ambaye hana unyenyekevu ni sawa na mtu ambaye amekata daraja. Ni sawa na mtu ambaye amekata daraja kama lile daraja la Ruvu. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yalikuwa yanatakiwa kupita kwenye lile daraja ya kujie, yatakuwa hayafiki. Yatakuwa yakifika pale yanaogopa kutumbukia korongoni, kwa sababu daraja alipo yanarudi. Utakuwa ni mtu unayelalamika kila siku magonjwa hayakuachi. Utakuwa ni mtu unayelalamika kila siku una pesa mfukoni. Utakuwa ni mtu unayelalamika watu hawakuheshimu. Utakuwa ni mtu unayelalamika watu hawakuiti kwenye mambo yao. Utakuwa ni mtu unayelalamika watu hawakushirikishi kwenye mambo ya maendeleo. Lakini kilichosababisha umekata daraja. Umekata daraja. Ukikata daraja utafanya mambo mengi yasikufikie. Mafanikio mengi yanakuhitaji wewe uwe mnyenyekevu. Na kuna mahali pengine utastahili uwe mnyenyekevu hata sehemu ambayo una haki ya kutokuwa mnyenyekevu. Kuna maeneo unafika unaona kabisa hapa ni haki yangu, sitakiwi kuwa mnyenyekevu. Lakini kwa ajili ya kulilinda daraja unatakiwa uwe mnyenyekevu. Nyenyekea. Nyenyekea. Uwe na nidhamu. Uwe na adabu. Hiyo itakusaidia. Hiyo itakufanikisha. Kuna watu wanafanya biashara, ni wafanya biashara, lakini kauli wanazowapa wateja, kauli wanazozitoa kwa wateja wao hazina unyenyekevu. Wewe utaona umemtolea ile kauli mbaya yule mteja mmoja, lakini kumbuka ile kauli ni kama umewapa wateja 1000. Jambo baya unalomwambia mtu mmoja usifikirie linaishia kwa yule mmoja. Unapomwambia mtu mmoja jambo baya, tambua umewaambia watu 1000. Unaua, unakata daraja. Pale ofisini ulipo, weka unyenyekevu. Hudumia watu kwa unyenyekevu. Huyo unayemhudumia leo, huenda kesho atakuwa bosi. Huenda kesho atakuvusha sehemu ambayo ulistahili uvuke. Kuna sehemu ambayo utafika, utakuta yeye ndo in charge. Je, ukimuona utarudi nyuma au utamkimbilia? Kwa sababu inatakiwa ukimuona uone daraja litakalo kuvuta usiliwe na mamba wa mto Ruvu. Ukimuona unasema hili ni daraja langu, sintaliwa na hawa mamba. Sio unamkimbia. Kuna watu leo ukikutana nao unaficha sura kwa sababu ya kauli na kejeli ulizowaonyesha before. Kuna watu leo ukikutana nao unaona kama vile, na kuna wengine wala hawakuwazii unavyowaza, lakini kwa sababu una ile guilt, ukimuona hivyo unasema ya, nimeisha.
Kama huyu yupo bana, sintafanikiwa hapa. Nyenyekea. Nyenyekea kwa viongozi wako. Nyenyekea kwa unaowaongoza. Nyenyekea kila eneo la maisha yako. Unahitaji kuwa mnyenyekevu. Hata sehemu ambayo unatakiwa uwe jeuri, weka jeuri pembeni, uingize unyenyekevu. Haleluya. Kuna muda utahitaji kujifunza kwa watu ambao wamekuzidi umri. Kuna muda utahitaji kujifunza kwa watu ambao wamekuzidi kipato. Kuna muda utahitaji kujifunza kwa watu ambao hawajui kama unavyojua wewe. Sasa hivi tuna ile dhana ya kwamba akisimama mtu au akija mtu kukufundisha kitu au kukuambia kitu, unajiuliza hivi huyu ni nani? Hivi wewe ni nani? Kuna kiongozi mmoja waga anapenda sana kumtolea mfano na sintaacha. Kuna kiongozi mmoja alikuwa anagombea ubunge maeneo kama Mbeya au Iringa. Na wakati anagombea ubunge alikutana na wazee. Wazee wakamkalisha chini. Wakamwambia, wewe toka tumekupa ubunge wa awamu ya kwanza na awamu ile nyingine, hujawahi kukaa na sisi, hujawahi kusikiliza kero zetu, hujawahi kuja tena. Yaani wewe ukiondokaga Mungu anakusaidia unapata na uwaziri, huku unatusahau. Sasa bana, sikiliza, sisi tumekuita hapa kama mtoto wetu. Acha hiyo tabia, ni mbaya, hautafika popote, badilika. Sasa wakati wako wazee wale wanachangia pale, akasimama akaambia, nyinyi hebu nyamazeni bwana, nyinyi darasa la 7, darasa la 4 la mkoloni, mtaniambia nini mimi? Mi profesa, mi nina elimu, mtaniambia nini? Maji sijawaletea, umeme sijawaletea, sasa mnataka nini? Mnataka ni mimi nije mnibebe? Jeuri, jeuri. Alikosa ubunge na sasa hivi hata kwenye sura hayupo. Ilikuwa haipiti wiki hajaandikwa kwenye gazeti. Sasa hivi huu mwaka si unaenda wangapi? Sijaona hata sura yake. Hayupo. Amepotea kwenye nyanja yote ya kisiasa. Kwa sababu gani? Jeuri. Jeuri. Jeuri itakurudisha nyuma. Jifunze kwa watu wote, usimdharau mtu. Kumbuka nilikwambia vipo vipawa na karama Mungu ameweka kwa watu ambavyo havihitaji waende darasani kuvipata. Hawahitaji waende wakakae kwa lecturer awape doctrine. Mungu tu mwenyewe amewapa. Na kuna mwingine unaweza ukamwona ni mlevi chakaramu, anayumba kabisa hivi, ni cha pombe kweli kweli. Usimdharau. Kama anaongea na wewe, mpe sikio lako, kwa sababu anaweza akaongea kitu kikakusaidia maishani, kikakusaidia maishani. Usimdharau mtu kutokana na muonekano wake. Usimdharau mtu kutokana na kipato chake. Usimdharau mtu kutokana na kabila lake au rangi yake. Usimdharau mtu. Usimdharau mtu. Kila mtu akija kwako awe ni wa muhimu. Mpe nafasi, muheshimu, mnyenyekee, kwa sababu huwezi jua kesho atakuja kuwa nani kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Endapo utapenda huduma ya Equip Tanzania ikufikie popote ulipo, ofisini kwako, katika huduma yako au eneo lolote la kazi, katika kuwanoa na kuwafundisha viongozi wako, wasiliana nasi kwa simu namba 0712700065 au 0754930848. Zaidi ya mafanikio, harakati za kuzalisha viongozi wa mabadiliko.